Ukisoma sera, ukisoma mipango, taratibu, unaona kila kitu kiko sawa kwa maana ya competence based education, yani elimu ya vitendo, elimu practical education. Lakini nafikiri ni jinsi tu ya ku approach sasa elimu yetu ili iwe hivyo ambavyo tumeandika kwenye documents. Na hii ninaiona sana kwenye 4Rs za Mheshimiwa Rais. Amekuja na 4Rs, na ya kwanza kabisa ni ya kutransform vitu. Na yeye kwenye hotuba yake ya kwanza kabisa kulihutubia bunge alijikita sana kwenye mabadiliko kwenye sekta ya elimu, na alionekana hakuridhishwa jinsi ambavyo tunatoa elimu yetu kwa sababu inaonekana haikidhi mahitaji ya sasa na ya baadaye. Kwa hiyo kwenye 4Rs zake unaona amejielekeza kabisa, na hakujielekeza tu kwa kusema. Tumeona amefanya kwa maelekezo, Wizara ya Elimu imefanya review ya mitaala yote kuanzia chini mpaka chuo kikuu. Sisi tumefanya hiyo review ili kuwe na alignment kutoka chini mpaka juu. Kwa hiyo sio kwamba tumepoteza mwelekeo, ila nafikiri ni swala la msisitizo labda na kujikita zaidi kwenye elimu kazi. Na Mheshimiwa Rais amekuja na kitu kizuri sana, kwa sababu zamani kwenye labda 1967 tulikuwa na education for self reliance, ambayo elimu ya kujitegemea, elimu kazi.
Yeah.
Mwalimu Nyerere alikuwa na maono, falsafa yake ilikuwa ni at least mtu akimaliza level yoyote ya elimu darasa la 7 na hakupata nafasi ya kuendelea, basi ile elimu imwezeshe kujikwamua na kuendesha maisha. Hali kadhalika form 4, kwa sababu nafasi za kusoma zilikuwa ni chache, na hiyo ndio ilikuwa dira ya wakati huo. Lakini nafikiri kwenye tumefanya transformation nyingi kwenye elimu, lakini nafikiri hilo swala la yani swala la kujitegemea limekuwa kama alikuonekana sana kwa kipindi kirefu, na ikapelekea mpaka tukaanza kuona kufaulu kwa maana ya kupata grades.
Limetolewa kabisa.
Mtoto anapata 100 ndo tunafurahi, wazazi tunapiga makofi, wazazi wanapambana kusomesha watoto wao kwenye shule ghali sana, gharama sana, lakini mwisho wa siku wanaishia kupata grades. Lakini ukitafsiri sasa uwezo wa wale watoto kutafsiri ile A ya 100 kuileta kwenye maisha halisi ndio inakuwa haipo, na hiyo ipo kwenye swala muhimu sana ambalo ningependa kulielezea baadaye.
Naomba ulielezee sasa hivi.
Okay. Swala hilo ni kwamba kwenye kujifunza tunatakiwa tujifunze holistically, like yani kwa kuangalia vigezo vyote vya maisha ya mwanadamu. Na nikisema kwenye nyanja zote za maisha ya mwanadamu, kujifunza kumegawanyika katika nyanja tatu. Kuna cognitive, kuna psychomotor na affective domain. Kwenye cognitive unaongelea zaidi ufahamu wa akili na jinsi ambavyo intellect, yani uwezo wa kuchambua taarifa, uwezo wa kuelewa darasani, kwa maana ya sasa ile kupata grades. Sasa ile academic part ndio hiyo ambayo tumejielekeza zaidi sisi kuhakikisha watoto wetu wana uwezo wa kufikiri, wana uwezo wa kukariri na wanapata zile grades. Lakini kwa upande mwingine wa mwanadamu sio swala la kukariri tu au kuwa na information nyingi tu, kwa maana ile cognitive inaitwa knowledge based. So sisi tuna elimu yetu tumejikita kwenye kuwapa sana knowledge, maarifa. Maarifa wanayo, wana maarifa, wanapewa vitu vingi, rules, principles, vitu vinavyo operate, lakini vinaishia zaidi kwenye maarifa. Sasa ukileta kwenye implementation, hapo ndipo tunaposhindwa, na hiyo ni nyanja ya pili ambayo inaitwa psychomotor domain. Na psychomotor domain is how you use your body organs to coordinate and to do things practically. Sasa ile, yes, kutumia vitendo.
Kufanya vitu kwa vitendo, kutumia mwili wako.
Sasa ile A uliopata uitoe sasa pale, uitranslate kwenye maisha halisi, ufanye vitu tuone sasa unafanya in practice. Hapo nafikiri ndio Mheshimiwa Rais kwenye kureview mitaala ndio ameiona hiyo, na ndio sababu amekuja sana na
Inawezekana tuliacha kufanya vitu hivyo vya vitendo kwa sababu ya kimtindo tu, kwa sababu wakati mimi nasoma shule ya sekondari tulikuwa tunafundishwa kilimo na kila mwanafunzi alikuwa na bustani yake.
yes. Na ni kweli kabisa, hata mimi wakati nasoma ilikuwa hiyo, yani self reliance. Unasoma kabisa, unaona unapata ujuzi, unapata skills, tunatengeneza vikapu, tunatengeneza vyungu, tunatengeneza
Lakini kwa hiyo ikatokea kama mtindo kusema kwamba haya mambo mtu achane naye tu, tunapasua tu hizi pepa.
kukaa. Sasa kuna kama tafsiri kwamba tunafikiri I mean, na hiyo notion tu ya Ya kutaka kuajiriwa, kwa sababu hiyo cognitive domain inapelekea zaidi kuwa na maarifa mengi, lakini maarifa mengi watu wanapenda kuajiriwa. Sasa dunia imebadilika, unaweza ukawa na maarifa mengi, lakini sasa soko la ajira limesha kuwa saturated, limejaa. Na Tanzania sisi hatuna soko pana la kusema wasomi wote watakuwa absorbed kwenye soko la ajira. Sasa ajira zilivyoisha na huku hatujabadilika, inaonekana kama elimu yetu haina kazi, elimu yetu ni bure, elimu
Sasa tunafanyaje sasa hivi Dr. Aurelia, uniambie tunahitaji mabadiliko makubwa kiasi gani ili mwanafunzi anapomaliza form 4 akikosa kwenda form 5 na form 6 au kwenda chuo aweze kuingia mtaani na kufanya biashara, kufanya kilimo, aweze kujua kitu gani cha kufanya?
Sawa sawa. Bado narudi pale kwenye 4R za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kwenye ile transformation yake ametaka mabadiliko yafanyike sana kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya na sekta zingine za umma. Sasa kwa sababu leo tuko kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya elimu amefanya reviews zimefanyika na sasa hivi tumepata pande mbili au mikondo miwili ya elimu kuanzia chini. Kwa hiyo watoto wetu watasoma elimu za awali vizuri, watafika primary vizuri. Wakifika sekondari kuna streams mbili. Sasa tunaacha ile academic per se ya watoto kwenda kukariri masomo, kupata knowledge na lakini pamoja na hiyo hata wale watakaopita kwenye academic routes bado Mheshimiwa Rais ameagiza lazima kuwe na vocational education, lazima kuwe na somo amali, yani somo ambalo litafanyika kwa vitendo, hata kama hao watoto watataka kutake mrengo ule wa kusoma kwa maana ya academic. Lakini sasa huu mrengo wa vocationalization ambao sasa ndo elimu kazi, elimu amali ambayo sisi wa Tanzania unfortunately tumeionaga kama ni elimu fulani duni. Yaani ikifika mahali mtoto hajachaguliwa kwenda advance, akachaguliwa kwenda kwenye technical school, tunaona kama amepoteza shule ya ufundi. Amna mtu anakuwa yuko happy. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo tu tunafikiri kwamba ni dhana tu, lakini kiukweli wale wanaoenda kwenye vocational training, yale ndio maisha halisi ya Mtanzania, kwa sababu kule atajifunza kazi, atajifunza kila kitu.
Ni dhana tu.
Kama ni mjengaji nyumba atajenga, shughuli zote unazoziona kwenye jamii. Kama ni kusuka atafundishwa kusuka, kama ni kupika atafundishwa, ni kupamba atafundishwa kupamba. Hizo ndo skills
Kwa hiyo sasa mitazamo tunaibadilisha kutoka kwa wazazi au ni serikali iseme haya twendeni huku?
kote. Serikali imeshaanza, imefanya review ya mitaala na imebadilisha hiyo sasa, na implementation yake kwa vocational education inaanza 2024 sasa hivi mwaka huu, lakini kwa ile academic route inaanza 2025.
Ndo hii.
Yes. Lakini hiyo dhana sasa, kwa sababu inakuwa ni mamlaka imesema, na kwa sababu watu wenyewe wanaona kabisa uhalisia kwamba watoto wao wakimaliza hakuna kitu wanaweza kufanya. Kwa nini? Kwa sababu shule zetu kuna mahali tulifika tukatafsiri kazi kama adhabu. Yaani kwa hiyo shule zenye kazi mzazi hatamani kabisa mtoto wake kusoma, anaona kama wanapoteza muda. Na kuna wakati tu kipindi cha utawala fulani tuliona masomo kama ya kilimo yakifutwa kwenye shule, masomo ya michezo yakifutwa kwenye shule, na tafsiri yake ilikuwa watoto wanapoteza muda wa kusoma masomo ili wafaulu. Sasa kule ni kwenye grades. Sasa huku kwenye michezo tafsiri yake ni hii. Elimu amali ndio maisha. Mi yani ndo naitafsiri ni elimu maisha, yani ndio elimu kamili ambayo mwanadamu anatakiwa apewe. Unatakiwa upewe knowledge, yes, lakini usipopewa elimu ya kufanya, ukafanya hicho ambacho unafikiri wewe ndio talent yako, wewe ndio uwezo wako. Kwa mfano, sisi tunaona nchi za wenzetu. Nchi za wenzetu tunaona hata hapo Kenya tu tunaona Wamasai wanaenda kwenye Olympics wanarudi na gold medals. Wale wengine hawajaenda kabisa shule kabisa, lakini wanaweza kuendesha maisha yao kulingana na talent walionayo. Walionekana wanaweza kukimbia, wakafundishwa kuexcel kwenye kukimbia.
Wanasaidiwa nani kukuza vipaji vyao.
Yes, kukuza vipaji.
Kwa hiyo
Na hiyo ndo Mheshimiwa Rais sasa ameileta kwenye shule zetu zote kuanzia chini kabisa.
anataka iendelee.
Ni kwa sababu tu implementation yake haijaanza, lakini kuna mpango mzuri sana na kama utatekelezwa vizuri.
Dr. Kimara, tutarudi kwako muda si mrefu.
Asante.
Nukta.
Ndani ya studio hivi sasa tuko na Dr. Aurelia Kimara, mtaalamu wa taaluma za elimu na mitaala. Ulikuwa ukizungumzia swala la haya mabadiliko ambayo yanakuja. Kwa hiyo ni lini hasa tutaweza kuona kwamba vijana wetu wanamaliza form 4 na kuweza wanafurahia kwamba hata asipokwenda form 5 ana uhakika anaweza kwenda kujiajiri?
Wanafurahia.
Asante sana. Huu ni mchakato. Elimu ni mchakato. Huwezi kusema unapata elimu sasa hivi alafu unaona matokeo yake sasa hivi, kwa sababu huu mpango ndo kwanza unaanza. Na mimi nachoshauri, yani hata Roma haikujengwa kwa siku moja, ni mipango inawekwa, tunaiona ni mizuri sana, na ikiweza kutekelezwa kama ilivyopangwa kwa kweli itakidhi. Na sasa hiyo kwenye cycle ya elimu ndio tutaiona baada ya kuhitimu hiyo cycle ya huo mfumo, kama ni miaka 4, kwa sababu basic education imeenda mpaka form 4 sasa hivi, na tunaamini wakimaliza form 4, and this is 2028 for general education in the
Ndio.
2028.
academic, yes, and in the vocational side is 2027, kwa sababu ndo imetegemewa kuanza mwaka huu.
Dokta, mimi na kitu kidogo tu, umetuambia mpango mzuri sana hapo. Mnawaandaa vipi walimu? Kwa sababu walimu ndo hao hao ambao wamepata hii elimu ambayo baadhi wanasema hawafurahi.
Ni kweli watoto ili wawe wazuri lazima wawe na walimu wazuri. Kwenye review iliyofanyika, imefanyika review mpaka ya vyuo vya elimu. Elimu ya vyuo vya elimu na yenyewe imefanyiwa review na itabadilika kulingana na mabadiliko ambayo yamekuja ili kukidhi na ili kuwa na uwezo wa kuwasaidia watoto kwenye mrengo ambao sasa tunautaka wa elimu amali. Yeah. Lakini kuna kitu kimoja nilikisahau pale wakati naongelea zile domains of learning, yani kujifunza, mwanadamu anatakiwa ajifunze kwa ukamilifu wake. Kuna eneo moja ambalo nafikiri kama Watanzania inabidi tuliangalie sana. Inaitwa affective domain. Kwenye affective domain unaongelea issues zote za values, ethics, integrity ya watu, feelings, emotions.
Maadili hapo.
Sasa hii ili swala la maadili, unasikia sasa hivi taifa liko kwenye mkanganyiko, maadili yameporomoka, maadili yameporomoka. Ina fall kwenye hicho hicho cha tumekazia sana academic kwa maana ya cognitive, yes.
Kukariri.
Lakini vitu vya msingi sana ambavyo ndio maisha halisi ya mwanadamu. Kwa sababu gani? Kwa mfano hii swala la affective domain au values za mwanadamu, mimi naamini unaweza ukafanya biashara bila hela, ila ukiwa mwaminifu unaweza kabisa ukasaidiwa hata kwenye maisha ya kawaida. Sasa mtoto anatoka chuo au anamaliza sio mwaminifu hata kidogo. Hata akipewa ajira leo anaanza kuwaza hapa nitaiba nini, kwa sababu hana maadili. Lakini ana A, yani amefaulu vizuri kabisa lakini mwizi, au amefaulu vizuri kabisa lakini anabaka watoto. Ni mwalimu huyo tumemtrain, amemaliza chuo kikuu, tunampanga akafundishe, lakini mwalimu huyo ana maadili. Kwa hiyo anaenda kule na yeye anakuwa tunavyosikia, kama tunavyosikia mwalimu kabaka mwanafunzi.
Anakiuka.
Inasikitisha kwa kweli, lakini ni kwa sababu tumeondoa mkazo kwenye baadhi ya vitu muhimu sana kwenye kufundisha watoto, na hivi vinatakiwa vifundishwe tangu chini kabisa.
Tangu akiwa mdogo kabisa.
Yes, kwa sababu nyumba ni msingi.
Tunashukuru sana Dr. Aurelia Kimara, muda umetupa mkono, lakini tunashukuru sana kwa yale ambayo umeweza kutuambia hapa. Asante sana.
Asante.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.